Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakayekuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Mbunge Swalle amezungumza hayo akiwa katika kijiji cha Havanga, kata Kidegembye, ambapo amesema kuwa ujenzi wa kituo hicho utasaidia kuboresha huduma za afya na kuhakikishia wananchi wa Havanga kuwa serikali itahakikisha kituo hicho cha afya kinajengwa kwa wakati na mapema ili kuboresha huduma za afya katika kata Kidegembye.
Nimepata kituo cha afya cha kata ya Kidegembye. Alikuja waziri hapa, nilimleta wiki iliyopita na akasema tunapata kituo kimoja cha afya Kidegembye. Makofi mengi sana kwa serikali. Kwa kile kituo cha afya kitajengwa pale, lakini tunahitaji pia kuwa na zahanati nzuri. Wapi jamani? Havanga, ili wazee wangu maarufu walioko hapa Matengo. Sasa hawa wazee wangu hawa sio lazima waende kule, wanapata huduma zile za muhimu hapa, ila yale magonjwa makubwa mengine yanahitaji operation, vipimo vikubwa, tunapata kituo cha afya bora kabisa Kidegembye. Makofi mengi sana kwa serikali. Na waziri alisema mbele ya mheshimiwa diwani pale halmashauri, alisema mheshimiwa mbunge nakupa ofa, si ndio? Alisema mheshimiwa mbunge nakupa ofa ya kituo cha afya Kidegembye.
Katibu wa mbunge jimbo hilo hapa anaeleza miradi inayoendelea kutekelezwa katika kata hiyo.
Lakini tumepokea pesa, ndugu zangu, ninyi mnafahamu kwenye miradi ya elimu pale Kidegembye tumepokea zaidi ya milioni 40. Mheshimiwa mbunge ametusaidia sisi wanakata ya Kidegembye ili tutoke kwenye hatua moja twende kwenye hatua nyingine. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana wewe pia. Pale Image tumepokea pesa zaidi ya milioni 53,200,000. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa unaendelea, lakini pia ujenzi wa matundu ya choo unaendelea pale Image zaidi ya milioni 13,200,000, ujenzi wa vyoo, lakini milioni 40 kwa ajili ya vyumba viwili vya madarasa pale Image vinaendelea.
Baadhi ya wananchi katika kijiji cha Havanga katika kata hiyo wameishukuru serikali kwa kuwapelekea karibu huduma za afya, hasa ujenzi wa kituo cha afya cha kata ya Kidegembye.
Niwaambie ndugu zangu Wanahavanga na kata Kidegembye, tumpongeze mbunge kwa 100%. Sio mwanasiasa. Mbunge amepambana vya kupambana kweli, tuikubali kazi yake aliyoifanya kwa ajili ya kata hii na kwa ajili ya jimbo hili. Amejitolea kweli kweli kwa ajili ya jimbo hili.
Hilo kwenye hilo la umeme, tukiangalia vijiji vingine vya jimbo hili mradi umeanza mwezi wa 4 mpaka sasa hivi umeme unawaka. Lakini kijiji hiki ni swala la miaka. Mpaka sasa hivi umeme hauwaki, hata kama ametoa transformer, lakini hakuna hata mtu aliyeshuhudia nyumba moja imewaka umeme hapa, hayupo.
Zaidi tulikuwa tunalia sana juu ya zahanati yetu ile pale ng'ambo pale. Nafikiri wana Havanga tunaelewa kwa kile ambacho ametusaidia. Najua kutoa 400,000 papa mara moja hivi sio kazi rahisi. Ni kweli sio kweli?
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.